Tulianza na ufyatuaji wa tofali, tumefyatua tofali zisizopungua 56,000. Baada ya hapo tulisogeza saiti, baadaye tukaanzisha boma, lakini tukasimama kwa muda mfupi tu. Wakati tunaendesha, ikabidi nisimamie kama mwenyekiti wa eneo husika kujenga darasa la muda. Hivyo darasa la muda tukaliendesha, watoto wameanza kusoma, ambao watoto tulionao takriban 164. Baadaye ndipo serikali napo imekuja kutuunga mkono hatua hii tulionayo, baada ya sisi wenyewe kuona sasa adha ya watoto wanahangaika sana. Umbali kutoka hapa mpaka Majalila, umbali kutoka hapa mpaka Vikonge ilikuwa ni safari ndefu sana. Kwa hiyo kilichopelekea sisi kuweka shule hii hapa ni kuwasaidia watoto ili wapate elimu kwa muda mwafaka.
Eneo hili kama mnavyoona kwamba ni eneo ambalo hapa tulipo kuna wananchi wengi sana, ambapo watoto wadogo kutoka hapa kwenda kusoma shule ya msingi Mpanda Ndogo ni jambo ambalo limekuwa kwao ni mzigo na imekuwa haiwezekani, na walioweza ni wachache sana. Lakini pia kutoka hapa kwenda shule ya msingi Vikonge napo ni mbali. Kwa hiyo wananchi wa hapa kwa ushirikiano na Mheshimiwa Frank mbunge wa diwani ya kata ya diwani kata ya Tongo, lakini kwa ushirikiano na Mheshimiwa Kakoso mbunge wetu wa Tanganyika, walijaribu kuweka hamasa ya kuona kwamba wa kwanza wapate eneo la kujenga shule, alafu baada ya hapo watafute fedha na nguvu yao. Na kilio chao ikamfikia Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, amewaletea milioni 200. Milioni hizi 200 zitaenda kujenga madarasa 6, lakini zitajenga nyumba ya mwalimu yenye thamani ya milioni 28, zitajenga vyoo matundu 10 yenye thamani ya shilingi milioni 22. Na tumetazama kwamba kwa sababu wananchi wana mwitikio mkubwa, ndio maana hapa leo tumekuja sote kwa pamoja kuanza kuchimba misingi ya madarasa yote. Lakini lengo na adhima kubwa ni kuona watoto hawa wanasoma, wanapata elimu iliyo bora katika mazingira yaliyo bora, lakini ikiwa ni karibu, wakiondoa vikwazo sasa ambavyo kwao ilikuwa ni vikwazo vya kwenda kusoma mbali, kuona kwamba Tanganyika bado tunajaliwa kuwa na uhifadhi mzuri wa miti ya asili, na hivyo wakati mwingine mvua zikinyesha nyasi ni ndefu, kwa hiyo kutembea mwendo mrefu ilikuwa kwao ni vikwazo. Na ndio maana hapa wanafurahi kuona kwamba sasa Dkt. Samia Suluhu Hassan amewaona, na mnaweza kuona kwamba jengo ambalo waliamua kwanza kulitumia, lakini walimu wakaja kuwafuata hapa ili kuweza kutoa huduma katika maeneo ambayo watoto wanaweka wa kufika, lakini shule haipo. Kwa hiyo lakini kule shule iliko kweko, lakini hawana wa kufika. Kwa hiyo tukaona ni hekima na busara kwamba eneo hili sasa liwe teule kwa ajili ya kujenga shule mpya ambazo ndani ya wilaya ya Tanganyika kuna shule takriban 6 zitajengwa. Kwa hiyo elimu inawafuata hapa hapa, na wazazi wameridhia kwamba hii kazi iliyofanywa na serikali ni kazi kubwa. Tunaendelea kumshukuru, na sisi tunahakika kwamba tutaimaliza kwa wakati, kuja kufika muda ambao umepangwa na serikali tutakuwa tumeshakamilisha.
Naitwa Anastasia Paulo Francisco, ni mwalimu wa kujitolea kijiji cha Nyagantambo. Tunaendelea pia kushukuru serikali kwa kuendelea kutujengea majengo hayo. Endapo yatapoisha, wanafunzi watasomea sehemu nzuri na uelewa utazidi zaidi.
Kwa majina naitwa Eric Ruben, ni mwalimu ambaye anajitolea katika ishu ya Shikizi Nyagantambo. Kama mwanafunzi ameweza kujitahidi na kufanya vizuri katika mazingira mabovu kama haya, siku atakapoingia katika madarasa mazuri kama ile atafanya vizuri zaidi.
Sasa hivi tunashukuru serikali imetuongezea, japokuwa alikuwa anasomea kwenye nani ya kibanda hichi cha nyasi, ila sasa hivi madarasa hayo hapa wanajenga, itakuwa afadhali.